Mahali popote sadaka inakuwepo, kuna vitu vinatokea. Na ndio maana huku mbele kiangalia kilichotokea, haya mazungumzo ya Mungu na Kaini ukiyafuatilia, nenda kaangalie Mungu anamwambiaje Kaini. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una ghadhabu? Maana yake nini? Ulichofanya unakijua, umekasirika nini sasa? Haya matokeo uliyoyapata ulikuwa unajua kwamba utayapata. Umekasirika na nini? Anamuuliza swali la pili, kwa nini uso wako umekunjamana? Unakunjamana uso kwa ajili ya nini? Angalia kitu anachomwambia cha tatu. Anamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali. Sio sadaka yako haitapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kumbuka haya majadiliano yes Mungu anayafanya na Kaini kabla Kaini hajaondoka kwenye madhabahu. Kaini amebeba sadaka, amekuja nayo kwenye madhabahu, ametoa. Alipotoa kabla hajatoka, kaja na Habili, katoa sadaka. Mungu kamalizana na Habili, Habili kaondoka. Kaini amebaki, anashangaa, mbona nagomewa, sioni kibali, sioni mwanya. Mungu anamuuliza umekasirika kitu gani? Kifanya vema hutapata kibali. Kaini bado hana majibu, amekaa. Mungu akamwambia okay, ngoja nikusaidie bwana mdogo. Usipotenda vyema, dhambi iko. Angalia kilichotokea. Yuko kwenye ibada na anazungumza na Mungu, anamwambia dhambi iko. Iko wapi? Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaa kwenye madhabahu. Mungu ameiangalia ile sadaka ya yule bwana, anaanza kumsemesha, anambia besti, umekasirika kitu gani? Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini umechukia? Ukitenda vyema hutapata kibali. Nitapata kibali. Akamwambia sikiliza bwana mdogo, dhambi iko pale mlangoni, ukitoka tu hapo. Usipotenda vyema, usipobadilisha msimamo wako kuhusu sadaka, ukachomoka hapa hapa ulivyo, ukaenda huko nje, hiyo dhambi inakutamani wewe, bado haijakufikia, kwa sababu bado uko kwenye chumba cha mazungumzo, wanajadiliana na Mungu. Anaambia ukitoka hapa kwenye hii madhabahu kwa utoaji wako huu wa sadaka, hapo mlangoni dhambi shetani anakuwa. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Kaini, ninaona kinachoenda kutokea baada ya wewe kutoa hii sadaka kitaharibu maisha yako. Kumbuka hawa watu walikuja wakagombana, ndugu wa familia moja, wamezaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja. Wamegombania wapi? Wamegombania kwenye madhabahu. Ibada ndio imewagombanisha. Wamegombania kwenye sehemu ya kutolea sadaka. Ndio maana mpaka kesho sadaka zinatugombanisha kanisa. Nenda kanisa lolote, kinachowagombanisha watu sio kitu kingine, ni sadaka. Vitu vingine ni vichache sana. Sadaka ndo zinatugombanisha. Nenda makanisa yoyote, sadaka ndo zinazotugombanisha. Huyu mchungaji akienda kwenye vikao vya kijimbo, ukiona kikao ajenda ni ndefu sana, kama sadaka ziko chache, hajafikia makisio. Nini? Sadaka. Sasa ni wangapi wanayo neema ya Mungu wakiwa kwenye huo ugomvi wa kugombania sadaka, wakamsikia Mungu akiwaambia mkitoka hapo nje dhambi inawasubiri hapo nje. Hawa watu kabla ya kuja kutoa sadaka walikuwa ndugu na walikuwa wanapatana, ni mtu na kakake na hawana. Baada ya kutoa sadaka ugomvi ukaanza. Sio kama mnaelewa vizuri. Na ndio maana leo kwenye makanisa ukiona tunagombana ni kwa sababu ya sadaka. Nisikilize, kwa nini tunawapiga vita baadhi ya watumishi tunaowaona kwenye TV, tunaona wakiwaombea watu kwa namna mbalimbali? Usifikiri watu wote wanachukia aidha mafuta au hayo maji au hiyo vitambaa vyao. Wanachokasirika saa nyingine watumishi ni kiwango cha sadaka wale watumishi wanachopokea. Anaweza kaja mtu hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni anayasema mafuta, anayapiga vita mafuta, atayapiga vita maji, sawa. Kinachomfanya akasirike ni kiwango cha sadaka yule mtu anayetumia yale maji kama angekuwa hapati chochote usingesikia wakimzungumzia. Wako watumishi hapa Tanzania wanatumia mafuta, wanatumia maji, wana majina makubwa. Saa nyingine unaweza kaenda kwenye ibada, mahubiri yote yakawa yanamuhusu huyo mtumishi, kumsema vibaya, lakini inawezekana mtaa wa pili kuna kanisa jingine, kuna mtumishi mwingine anatumia maji, anatumia mafuta, kwa sababu tu hana Wakristo, hakusanyi sadaka nyingi, husikii tukimsema.